Kabisa andiko hiyo ya Ayubu mstari wa 12. Tembea hiyo ya Ayubu mstari wa 12, hiyo ya Ayubu mstari wa 12. Tukawa tumesimama namna hiyo, tunakwenda kwenye maombi. Nataka maombi ya kutosha. Mambo haya yanamhitaji mtu awe na commitment mbele za Bwana, awe na commitment ya kutosha mbele za Bwana. Andiko nasema hivi, naomba tusome wote kwa sauti kubwa, wote, moja, mbili, tatu. Haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Huyu Ayubu, njoo mwanangu hapa, njoo, njoo, njoo. Huyu Ayubu alikuwa na tatizo ambaye wote tunajua amepigwa majipu, akatafuta kigae cha moto, akawa anajikuna mwili mzima, anajikuna kwenye usaha, usaha unatoka, anajikuna mwanaume, anajikuna, anajikuna, anajikuna kila mahali, hata kule usikotaja, ya anajikuna pote pote, anajikuna maeneo yote, anajikuna. Yani hali ni mbaya huyu baba. Mke wake alipoyaona hayo, huwa wakati mwingine tunasema yule mama alikuwa anaofahamu, tunasema yule mama alikuwa mpumbavu, tunasema yule mama alikuwa hivi na vile, lakini naye kama mwanadamu alifika mahali akasema kwa mateso ya Ayubu kama mwanadamu, kwa sababu alikuwa anajua Ayubu apone, moja, lakini mbili, anaona mateso anayoyapata, anasema ni heri tu Ayubu ungekufa, Ayubu ungekufa kwa zile shida. Ayubu ndio alikuwa na ufahamu, akasema mama anasema asichokijua yeye, anasema mambo ya kipumbavu, lakini mwanamke katika binadamu yake, kwa yale mateso, kwa zile shida. Kumbuka mateso ya Ayubu yalitokana na kikao cha Mungu na shetani. Hivi wewe, Mungu amekaa kikao na shetani kwa habari yako? Kwa hizi shida tulizo nazo, unaweza kukuta hakuna kikao kilichokaliwa kati ya Mungu na shetani kwa habari ya maisha yako. Ni mashambulizi tu shetani anayaleta, ni mashambulizi. Lakini Ayubu ilikuwa special case, special case. Kikao kimekaa, wanajadiliana. Mungu anasema sawa, haina shida, usiguse tu roho yake. Sasa usiguse tu roho yake, na mke wake anamuona. Anasema sasa, akiendelea kuishi, maanake mtu anaendelea kuumia, mateso yake ni mengi. Ni vile yule mwanamke hakuwa na ufahamu kwamba huyu Ayubu atapona na ana imani yake kwa Mungu. Kama mwanadamu ambaye hakuwa na huo ufahamu akamwambia mkufuru Mungu kafe. Huyo Ayubu huyo, mateso hayo yakabadilishwa, na baada ya kubadilishwa hayo mateso, Biblia inasema Bwana akaubarikia wa mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Yale majipu yakapona, ngozi yake ikapona, mali zake zikarudi, akawa na kondoo 18,000, akawa na ngamia 6,000, akawa na jozi za ng'ombe 1,000, akawa na punda wake wa kutosha. Ikarudi mali yote, Ayubu akawa amebarikiwa. Niwaulize swali, kama ni sadaka ya dhabihu, Ayubu angepata shida kutoa? Jamani, kama ni sadaka ya dhabihu, je, Ayubu angepata kutoa? Angepata shida kutoa? Kwa baraka ya aina hii, Ayubu asingeshindwa kutoa. Na ninakuombea Bwana akupe baraka nyingi, Bwana akupe baraka nyingi, Bwana akupe baraka nyingi, Bwana akupe baraka nyingi, Bwana akupe baraka nyingi kwa jina la Yesu aliye hai. Wanangu, tunaomba wimbo mzuri wa kuliadhimisha jina la Bwana, wa kuliadhimisha nguvu jina la Bwana. Halafu wote tutaingia kwenye maombi. Ombi la kwanza tutakaloomba ni kwamba kwanza tutakwenda kusitisha kila aina ya roho zinazotupinga. Tutakwenda kusitisha kila aina ya roho zinazotupinga, roho zinazotupinga, roho zinazokwamisha mambo. Kuna watu wamepanga mipango haiendi, kuna watu wameweka mikakati haiendi, kuna watu wameweka nia haitokei. Jambo la kwanza tunakwenda kukemea roho ya kukwamisha mambo, iwe ni kwenye familia, roho ya kukwamisha mambo, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, kukwamisha, tutakemea hizo roho. Jambo la pili.
Kuna